Watu wawili wameripotiwa kufariki dunia katika mkoa wa Mwanza katika kile kinachodaiwa kuwa wamekula chakula chenye sumu. Watu hao wametajwa kuwa ni Jenifa Kishosha mwenye umri wa miaka 27 na Godfrey Emmanuel mwenye umri wa miezi 6, ambao wote ni wakazi wa mtaa wa Chibakima katika wilaya ya Ilemela mkoani humo. Watu hao ni kati ya wanafamilia saba wa familia ya Jamila Rajab mwenye umri wa miaka 25 waliokula chakula cha ugali na mboga ya dagaa aina ya furu waliopikwa katika familia hiyo siku ya Jumamosi Disemba 24 mwaka 2022. Akizungumza siku ya Jumatano Disemba 28 mwaka 2022, kamanda wa polisi katika mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa amesema wanafamilia hao mara baada ya kula chakula hicho walianza kutapika na kukimbizwa katika kituo cha afya Buzuruga, ambapo wawili hao walifariki dunia wakati wakipatiwa huduma ya kwanza. Nikimnukuu kamanda huyo anasema, baada ya kula chakula walianza kujisikia vibaya, wakakimbizwa kituo cha afya kupatiwa matibabu, walipata maumivu makali ya tumbo na kutapika na kupoteza maisha, na wengine watano wamenusurika na wanaendelea na matibabu, amesema kamanda huyo. Kamanda huyo amesema hadi sasa hakuna mtu anayeshikiliwa kwa kuhusika na tukio hilo, huku akisema maofisa wa jeshi hilo wanaendelea na uchunguzi kubaini chanzo cha sumu hiyo. Akinukuliwa amesema, tumeanza kuchunguza unga na furu waliobaki kama mboga na ukoko kwenye sufuria kubaini unga huo ulikuwa na kitu gani kilichosababisha madhara, na miili ya marehemu itachunguzwa kubaini sumu iliyokuwemo, amesema kamanda huyo. Mpaka sasa hakuna mtu tunayemshikilia kuhusu tukio hilo, lakini pamoja na kuchukua mabaki ya chakula hicho, pia tumechukua matapishi ya marehemu ili kubaini aina ya sumu waliokula. Ninaomba wananchi kuwa makini na vyakula wanavyokula, amesema kamanda huyo.